Rafiki yangu Muislamu, vipi? Njoo na swali kidogo. Mimi ni Mkristo lakini na swali. Habari yako?
Ah, sawa sawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ka'ab.
Ka'ab.
Eh.
Ah, wewe ni Muislamu.
Eh.
Tafadhali na swali fupi tu.
Ah, sawa.
Ah, mimi ni mhubiri wa Injili na Waislamu na Wakristo tunapitania kiimani, ama sivyo?
Ni kweli.
Si ni kweli? Wewe rafiki yangu Ka'ab, ulizaliwa katika Uislamu ama ulizaliwa katika Ukristo ukasilimu?
Naam. Mimi nilisilimu.
Au ulisilimu? Unaweza ukanipa muda wako dakika 2 tu ama una haraka?
Hata dakika 10.
Ah, good. Thank you. Na tukimaliza nakupa zawadi.
Hamna shida.
Asante. Sasa bwana Ka'ab, kabla hujasilimu ulikuwa dini gani?
Naam. Nilikuwa Mkristo.
Ulikuwa Mkristo. Hebu tusongee hapa. Unatuona vizuri kweli? Unatuona vizuri? Ah, ulikuwa Mkristo.
Nilikuwa Mkristo.
Ulikuwa Mkristo, unajua lazima ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa Mkatoliki.
Ulikuwa Mkatoliki. Na katika Ukatoliki ulikuwa umeisoma soma dini kiasi
Nimesoma.
ya Ukatoliki?
Ah, Ukatoliki sijaingia ndani sana.
Ulikuwa hujaingia ndani.
Ah.
Aha. Na pengine kilichokushawishi kutoka katika Ukristo ni kitu gani angalau?
Naam. Ni mambo mengi sana ambayo yameniacha mimi nitoke katika Kristo na nijiunge na Uislamu.
Ndio.
Mpaka sasa ni mwalimu kama wewe sasa.
Wewe ni mwalimu katika Uislamu. Wow. Nitafika huko jamii.
Sawa.
Ehe. Kwa hivyo unaweza ukataja mawili matatu yale yaliyokufanya ukiwa Mkristo ukahama. Uweze ukayataja yote.
Na mengi sana ambayo yameniacha nitoke katika Kristo.
Kama nataka watu watuone vizuri,
Ni mengi sana ambayo yameniacha nitoke katika Kristo niingie katika Uislamu. Na dalili nyingi sana ambazo ziko katika Kristo na vile vile na dalili nyingi ambazo ziko katika Uislamu ambazo zimeniacha nitoke katika Kristo niingie kwenye Uislamu.
Ndio. Sasa mimi naomba dalili moja mbili kwa sababu ya time, ili ukinihakikishia mimi nikutafute, maana kuna kauli umetumia wewe ni mwalimu, nikutafute hapa hapa tukubaliane na hawa, tuje na viti vya plastiki ama pale tuketi masaa mawili, lakini kwanza kwa hivyo dakika 10 tuzitumie vizuri.
Ni mwalimu.
Ni kipi hasa kile kilichokufanya?
Kwanza kabisa
Oh, jamani yuko kazini, kwa hivyo ukiona simu usiona, shika simu yako ndugu yangu, shika simu yako.
kuna mimi nitakueleza dalili ambazo zinaacha nitoke katika Kristo za kisawasawa niingie katika Uislamu.
Hakuna haja. Naam. Ndio. Ndio.
Nitakwambia dalili ya kwanza.
Naam.
Kwanza, dalili ya kwanza, manabii wote ni mandugu. Mitume wote ni mandugu.
Ndio.
Si Yesu, si Muhammad, wala si yeyote yule akina Yusuf, wote wale ni mandugu.
Ndio.
Hilo lijue. Alafu
Mandugu kiimani, kimafundisho ama kidamu?
ni mandugu kiimani na mpaka kimafundisho.
Kwa hivyo kinachofanya manabii kuwa ndugu ni mafundisho na imani.
Ni mafundisho na imani, na vile vile tunaamini ni mandugu kwa sababu gani? Baba yetu ni mmoja, Adam.
Adam, good.
Haya. Sasa mimi nitakupatia, tuingie katika Biblia. Nitakupa dalili ambazo mimi ziliniacha nitoke katika Ukristo.
Unaweza ukaniruhusu nichukue Biblia mara moja tuisome ama? Ah, sawa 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 sawa.
Hayo maandiko kidogo amenitoka.
Hamna tatizo.
Haujanipanga wewe.
Hamna tatizo, twende basi hivyo.
Sasa nitakupa dalili.
Naam.
Kwanza kabisa nilikuja nikasoma katika Biblia kwamba Isa ambaye sisi Waislamu tunamuita Isa na Yesu si watu wawili tofauti, hawa ni watu wamoja, ni mtu mmoja, wala si watu wawili tofauti.
Ndio. Naam. Yaani Isa na Yesu ni mtu mmoja. Oho.
Alafu Mariam ambaye yuko kwenye Biblia na Mariam ambao Waislamu wanajua ni Mariam, vile vile ni mtu mmoja. Shelewa. Alafu nikaja nikagundua kwamba Yesu huyu, Yesu huyu ni mtume wa Mungu wala si Mungu.
Naam. Ndio.
Shelewa. Kisha nikagundua kwenye Biblia kwamba ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli peke yake, kabila 12, kizazi cha Yakobo.
Ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia, ushaelewa, huyu Yesu ni mtume wa Mungu na ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, wale wanafunzi 12 ambao Yesu alikuwa akiwatumia kama wafuasi wake.
Ndio. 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 Songa hapa hivi kidogo, njoo teremka.
Ushaelewa? Kama wafuasi wake.
Ndio.
Ushaelewa? Lengine kwamba ametumwa kwa wana wa Israeli. Biblia 1952. Sawa?
Ukiangalia nyuma ya Biblia utapata map ambayo imeandikwa, map ambayo iliandikwa kwamba Yesu alituma wanafunzi wake, lakini si kwa mataifa mengine isipokuwa ni mataifa ya wana wa Israeli peke yake. Ushaelewa? Kwa hivyo Yesu tunaamini kwamba ametumwa kwa wana wa Israeli, bali si kwa ulimwengu mzima. Kuna pasta moja alikuja akanipa andiko ndani ya Biblia kuni challenge. Nikawa kidogo
Wakati huo ni wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
wakati huo mimi nilikuwa Mkristo.
Wakati wakikutana huyo pastor.
Wakati wa kukutana nao pasta nilikuwa nishasilimu.
Oh.
Alafu akaja akanipiga dawa, akani challenge. Akanipa andiko akasema, angalia andiko kwamba Yesu alituma wanafunzi wake kwa mataifa yote. Ushaelewa? Kwa mataifa yote. Nikamfungulia Biblia. Mataifa yote haimaanishi mataifa yote ya ulimwengu mzima, bali Yesu ni mataifa ya wana wa Israeli, kwa sababu Biblia 1952 ndio linathibitisha kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Dalili nyingine, Yesu kuna siku moja ndani ya Biblia, nitakuelezea kama mimi sijajipanga.
Yani ndio naona naitikia tu rafiki yangu.
Nitakuelezea.
So naona naam.
Yesu kuna siku moja alikuwa na wanafunzi wake. Shalewa, atembea na wanafunzi wake. Akaja mtu nyuma, na Yesu si unaelewa vile alivyokuwa. Alikuwa kipofu, anamfanya nini?
Anamponya.
Anamponya.
Oh, subiri. Kwa hivyo unakubali Yesu alifanya miujiza?
Miujiza aliifanya, na siamini kwa siwezi nikakwambia aliifanya kwa sababu yeye ni Mungu.
Okay, tuendelee. No, sijafika huko, sijafika huko, sijafika huko.
Alifanya, Yesu alifanya ile miujiza kwa sababu ya kuwa watu wake wamkubali kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Na si hivyo peke yake, mpaka Muhammad pia ana miujiza yake ya kwamba watu wamkubali kwamba yeye ni mtume.
Umesema Muhammad ana miujiza ya Muhammad ndani ya Qur'an.
Miujiza iko ya Muhammad ndani ya Qur'ani, iko miujiza iko ya Muhammad.
Ndani ya Qur'an. Miujiza ya Muhammad. Sawa sawa, sawa sawa, tuendelee.
Ni sawa. Yesu, turudi kwenye andiko.
Naam, naam, naam.
Yesu alifuatwa na wanafunzi wake. Alikuwa na wanafunzi wake, akafuatwa na mtu ambaye kwamba yeye alikuwa amepagawa.
Naam.
Kisha Yesu akaitwa mara tatu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu hakuitika. Yesu, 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 Yesu hakuitika. Shelewa. Akaambiwa kuna mtu amepagawa hapa. Yesu akasema, sichukui chakula cha watoto mimi nikapatia mbwa. Shelewa. Leo andiko ndani ya Biblia. Sichukui chakula cha watoto nikapatia mbwa.
Subiri, umesema wakati ulipokuwa Mkristo ulikuwa umeisoma Biblia na ulikuwa unaifahamu, na hilo andiko limo ndani ya Biblia.
Nilikuwa nimeisoma Biblia. Nilikuwa nifahamu tu vizuri. Liko ndani ya Biblia.
Maana andiko nakumbuka na alotaka kunukuu ni Mathayo, sawa, ambapo Yesu Kristo mwanamke Mkananayo, Yesu alikwenda katika mpaka ile akampazi.
Mathayo kabisa. Mwanamke Mkanani.
Kumbuka Yesu ni Myahudi, amekwenda katika mipaka ya ama unaruhusu tupasome? Unasema tupasome?
Ni sawa, fungua tusome.
Niko na Biblia hapa kasema.
Hakuna tatizo, fungua tusome. Mimi nishasoma Biblia.
Endelea, endelea ukizungumza nikitafuta hiyo.
Sasa Yesu akaita watu, akaitwa. Akaitwa mara tatu. Yesu, Yesu, Yesu hakuitika. Kisha akaambiwa kuna mtu amepagawa hapa. Yesu akasema, sichukui chakula cha watoto nikapatia mbwa.
Naomba nipasome. Ni Mathayo sura ya 15 aya yake ya 21.
Ah, sawa.
Tunaanzia hapo.
Twende.
Naomba tupasome vizuri.
Yesu akaondoka
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
kabisa.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na nini?
Ndio hivyo kabisa. Bwana. Amepagawa na pepo.
Na pepo.
Kabisa.
Wala yeye hakumjibu neno.
Hakumjibu neno. Twende mbele.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akamwambiaje? Kabisa.
Akajibu Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasema kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Ushaelewa? Kwa hivyo hapo kuja kidogo.
Niendelea, kisa akijaisha, nimengoja
Ngoja kidogo hapo. Ushaona? Yesu akasema yeye mwenyewe kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli.
wa Israeli.
Yaani Yesu alituma kwa wana wa Israeli, na Waisraeli ni kabila 12 kizazi cha Yakobo. Ushaelewa? Tuendelee mbele.
Asante sana. Maana tukimalizia hapo tutakuwa tumetia tafsiri ambayo kuna aya 23.
Tuendelee.
Natazama mwanamke Mkananayo, no. Akajibu akasema 25, naye akaja mwanamke.
Hapo tusome.
Yesu amejibu 24, akajibu akasema 24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya.
Waliopotea wana wa Israeli.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Sawa kabisa.
Ushaelewa?
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yangu.
Sasa
Subiri nimalize andiko. Yangukayo mezani pa bwana zao. 28. Sijamaliza.
Sasa nataka ni kidogo usimame pale ili kufafanulie.
Oh. Jameni, naomba nikupe muda wako, no ukimaliza na mimi uniruhusu nikuulize, si kweli?
Sawa.
Thank you.
Sasa ushaelewa?
Naam.
Yesu, ushaelewa?
Naam.
Yule bwana yule aliyesujudu, kisha akasema mwanamke akasema, Bwana, mpaka kondoo mpaka mbwa pia hula makombo.
Mwanamke yule.
Ushaelewa? Sasa nitakupatia tu mfano mdogo. Hapa tumewekewa chakula hapa. Chakula kinakusudiwa mimi, wewe na hawa hapa.
Oh, tusonge kidogo. Tusonge nyuma kidogo. Oh, sorry.
Aje paka hapa, akae pale yuataka samaki hapa. Sawa? Alafu wewe uchukue samaki ukate kichwa umpe yule paka. Sawa? Kile chakula kilikuwa chake ama kilikuwa si chake kile chakula?
Wamepika samaki na samaki.
Wewe umepika sima, wakula na samaki.
Naam.
Alafu paka apite hapa, akae pale, paka yuataka kile chakula. Japo si chake, lakini muone huruma, ukate kitu kidogo umpatie yule paka akule. Sawa? Kile chakula kilikuwa ni chake ama umfanya kumhurumia?
Kile chakula anayetoa riziki ni nani?
Anayetoa riziki ni Mungu.
Huyo paka aliyemleta hapo ni nani?
Aliyemleta hapo ni Mungu.
Apate riziki ipi?
Apate riziki ile unayokula wewe
Kwa hivyo aliyesababisha ule paka kupata riziki ni nani?
ni Mungu.
Aha, nimekujibu. Tuendelee.
Lakini swali langu ni kile chakula kilikuwa kimekusudiwa paka ama kilikuwa si cha paka?
Naam. Si cha paka.
Si cha paka.
Naam.
Sasa hapo umenijibu. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo chakula kilikuwa cha watu, lakini paka alipokuja akakatiwa kidogo kape.
Sawa. Sawa.
Ndio mfano wa Yesu, kwamba
Naam. Jamani, tuko vizuri? Aha.
Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa wana wa Israeli.
Waisraeli.
Ndio maana yule Mkananayo alipokuja pale Yesu akasema si vyema kuchukua chakula cha watoto ukipatia mbwa, akimaanisha watoto wana wa Israeli, mbwa wasiokuwa wa Israeli.
Waisraeli.
Ushalipata? Kisha watu wakasema kwamba si mpaka mbwa pia hula makombo. Ushaelewa? Ndio yule Yesu mbele sasa kwamba alimuombea yule bwana, yule mtu alimuombea. Endelea na andiko sasa.
Ndio naliko.
Endelea.
Ilikuwa 28 na kabisa sijakosea.
Endelea.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia mama. Akajibu akamwambia mama, imani yako ni kubwa, na ewe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Okay, mimi sitazungumza mpaka umalize.
Ushaelewa? Sasa hapo mimi katika imani yangu kwanza, ushaelewa? Katika imani na katika vile nilivyolelewa andiko, ni wazi kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Ushaelewa? Hiyo ni dalili nyingine. Dalili nyingine ambayo kwamba nitakupea, kwa sababu mimi nitakupa
Subiri kidogo. Unaonaje tuchambue aya hizi kwanza kabla hatujakwenda kwa zingine, kwa sababu itakuwa bora zaidi tukileta aya zingine kabla ya hizi. Hapo katikati kuna kitu kitapotea na hata mtazamaji msikilizaji atashindwa.
Itapotea.
Unaonaje? Naomba tu, unaonaje hizi, maana hazijashambuliwa.
Kuchambua aya hizi zishachambuliwa, hazijachambuliwa. Sasa wacha nikupatie aya nyingine ya mwisho, kwa sababu umesemaje?
Hazijashambuliwa. Ndio nasema hivi.
Umesema nikupatie zile dalili ambazo ziliniacha mimi nitoke katika Ukristo niingie katika Uislamu.
Oh, sawa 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 sawa.
Ushanipata? Sasa ndo nakupatia zile dalili, ushanipata, za kisawasawa ambazo zimenitoa mimi katika Ukristo.
Je, ukinitopa dalili ndio naomba rafiki yangu, utanikubali nikuulize maswali?
Ni sawa, hamna shida.
Sawa sawa, endelea.
Mimi sina shida kuniuliza maswali, hamna tatizo hapa.
Endelea, endelea. Endelea.
Sasa dalili nyingine ambayo sasa ilinitoa katika Ukristo, sasa akabidi sasa nisilimu mpaka nikasome Uislamu, ni hii ndani ya Biblia. Sijui na andiko gani, kwa sababu sijajipanga baba.
Naam. Hamna tatizo, hamna tatizo.
Vitabu navyo kama hivi vyako vingi tu. Ndani ya Biblia
Naam.
Yesu anasema siku ya Kiyama, ushanipata, milango ya pepo, ushanipata, mlango wa pepo,
Naam. Naomba ushikilie microphone hivi. Naomba nilete Biblia tufungue vizuri na Qur'an.
tufungue vizuri.
Itakuwa rahisi kwa sababu ya faida.
Niko na haraka kidogo mimi, nataka kupatia mimi, ushanipata, nitakuja rasmi.
Hapana, umesema umenipa muda. Haya, haya. Sawa, sawa.
Nitakuja rasmi, mimi nitakuja rasmi. Kama unanihitaji nitakuja rasmi.
Sawa, sawa. Sawa, endelea rafiki yangu.
Lakini leo ni ile introduction.
Sawa, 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 sawa.
Ushanipata?
Yes.
Sasa andiko ndani ya Biblia. Yesu anasema pepo imegawanyika milango 12.
Ni Ufunuo wa Yohana anasema Yerusalemu itashuka ikiwa na milango 12.
12. Ehe, sasa nataka tuende vizuri. Pepo. Yesu anasema pepo imegawanyika milango 12.
Mji wa Yerusalemu ule.
Ehe, sasa mimi nataka nikueleze kitu kidogo kabla hatujaenda. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Wale waliomwamini Yesu, ushanipata, katika wana wa Israeli wataingia peponi, na wale waliomkana Yesu katika wana wa Israeli wataingia motoni. Ushanipata? Vile vile manabii wengine ni hivyo hivyo. Aliyemkubali mtume wake ataingia peponi, aliyemkana mtume wake ataingia motoni. Ushaelewa? Sasa turudi kwenye ile andiko letu kwamba pepo, Yesu anasema pepo imegawanyika milango 12. Ushanipata? Na kila mlango wa pepo una jina la kabila pale. Kila mlango wa pepo una jina la nini? La kabila. Kama wewe kabila lako ni la Yuda, ushanipata?
Iskarioti nani whatever whatever.
Ushaelewa? Ili wale wote waliomkubali Yesu, kama wewe ni kabila yako ni la Yuda, utaingia kupitia ule mlango ambao uliandikwa ile kabila pale juu. Ushaelewa? Ushanipata? Lakini
Nakupata vizuri.
ushanielewa?
Nakusikiza kwa makini sana.
Sasa swali langu ambalo kwamba ninaweza kukuuliza kama wewe Mkristo, kwamba Yesu anasema mlango na zile kabila 12 zote ambazo nakuelezea za wana wa Israeli.
Jamani, naomba kidogo, nani ambaye hana haraka anishikie kitabu hivi vitabu kidogo. Anishikie tu yule ambaye asante. Nishikie kidogo tafadhali rafiki yangu. Na endelea.
Ushanipata? Sasa
Weka vizuri microphone. Endelea na kusikiza vizuri, hata usikie kuna kitu kitanipita. Endelea.
Pepo magawanyika milango 12. Ushanipata? Milango 12. Milango 12 hii ni zile kabila 12 ambazo Yesu alikuwa akitembea nazo. Kabila 12 wana wa Yudas, wana wa Israeli. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mimi sikutuma ila kwa wana wa Israeli, kondoo waliopotea wana wa Israeli. Si kwetu sisi, Yesu hajatuma kwetu, ni kwa wana wa Israeli kabila 12. Alafu tunaambiwa hapa kwamba pepo, Yesu anasema pepo imegawanyika milango 12. Hizi kabila 12 ambazo Yesu anazikusudia. Aliyemkubali Yesu apitie pale, kama yeye ni Myuda, apitie kupitia ule mlango ambao uliandikwa Yuda pale juu. Ushalipata?
Nakupata.
Sasa swali langu ni sisi ambao kwamba hatutaandikwa makabila kabila yetu pale.
Jamani, naomba andika lilotoa tulisome kwa sababu ya faida.
Ni sawa? Kwa sababu mimi nakuelezea kitu ambacho nilikisoma.
Sawa sawa.
Ushaelewa?
Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia aya yake ya 10.
Ehe.
Sawa.
Twende.
Naomba nipasome vizuri. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12.
Sawa. Twende.
Ndio ile andiko.
Twende, twende, twende.
Na katika ile milango malaika 12 na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za wana wa Israeli.
12 za wana wa Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli.
Kwa hivyo subiri, kwa hivyo ule mlango, ule ukuta una ule mji una milango mingapi?
Huo ni mlango wa pepo huo. Ndio ni pepo hiyo. Ehe. 12.
Ambavyo kila mlango umeandikwa makabila mangapi?
Makabila 12.
Aha, endelea.
Ushanipata? Kwa hivyo umekubaliana na mimi kulingana na hiyo aya.
Nishakupata. Kwa hii aya hii inakubaliana naye.
Ehe, sasa twende.
Inakubaliana naye.
Sasa swali langu ni sisi tutaingia na wapi? Kwa sababu mimi na wewe hatumo katika zile kabila 12, tutaingia na wapi kuingia peponi?
Oho. Exactly. Maana hapa ni kabila 12.
Kabila 12. Nazo kabila 12 ni zile ambazo kwamba Yesu kazitaja kwamba yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli, ambazo ni hizi kabila 12.
Naam.
Na ndizo ambazo zimeandikwa kwenye maandiko kwamba ukuta umeandikwa una milango 12 na kila mlango umeandikwa kabila, kwamba utapitia kupitia ule mlango kuingia peponi. Sasa wewe na mimi tutapitia mlango gani ambao kwamba umeandikwa kabila yangu na yako ili uingie peponi, na wewe Mkristo?
Asante sana. Kwa hivyo jameni, rafiki yangu ametoa aya nzuri, na mimi kawaida yangu sipinge andiko la Biblia. Ufunuo una milango 10 na ngapi?
Na miwili
Kwa hivyo anauliza milango ya Mgiriama, Mdigo, Mduruma, Mchonyi, Mjalo, Mkikuyu ni upi?
ni upi? Kwa sababu gani?
Si ndio swali lako?
Ndilo swali langu.
Haya, tumuulize Yesu, tusijibu kiakili.
Kwa sababu
Maana anasema ni miongoni mwa aliyomtoa katika Ukristo na alikuwa amesoma Biblia.
Ni sawa.
Twende katika kitabu cha Yohana. Hii hapa Yohana sura ya 10, sio?
Twende.
Sawa. Kwa hivyo yale majina 12, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Kwa hivyo kila mwanafunzi aliwakilisha
Alikuwa alikilisha mlango wake.
mlango moja. Kwa hivyo Yesu akiwa na wanafunzi 12, yeye akijiweka ndani anakuwa ni wangapi?
Mlango moja. Sijakuelewa baba.
Yaani Yesu ana wanafunzi 12, yeye kama Yesu mlango wake unakuwa ni wangapi?
Yeye Yesu mwenyewe ana kabila fulani. Ushanipata? Ana kabila lake pale.
Safi kabisa.
Ushanipata? Kwa hivyo sikubali kwamba yeye ni mlango pale.
Safi kabisa. Mimi na good.
Kwa sababu ni milango 12. Ushanipata?
Sawa kabisa.
Yesu anasema pepo imegawanyika milango 12.
Tumeisoma
Na yeye pia naye, ushanipata? Ni mmoja kati ya yale katika ile milango.
rafiki yangu. Hebu rafiki yangu Ka'ab, sio?
Kaabu huyo.
Yesu ametuambia katika Ufunuo milango ile 12 imeandikwa kabila 10 na ngapi?
12.
Sawa. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu kawachagua 10 na ngapi?
12.
Kwa sababu ya milango 10 na ngapi?
12.
Hapo Yesu yupo ama hayupo? Kwa hiyo milango 12.
Yesu yuko kwa sababu yeye naye pia ana kabila pale.
Sawa kabisa. Sasa kama atakuwepo itakuwa milango 10 na mingapi?
Kama atakwepa atakuwepo.
Atakuwepo, maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na kila mwanafunzi anawakilisha mlango mmoja.
Mlango mmoja. Sasa swali langu lenyewe sasa swali langu linakuja.
Yesu hayupo, sawa?
Yesu alikuwa kabila gani?
Aha. Sasa hilo ni jambo lingine, lakini wewe ungenijibu kwanza na mimi ndio nikujibu. Kwa sababu nimekuuliza hivi, Yesu Kristo ametuelezea wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Mji wa Yerusalemu una milango mingapi?
12.
Sawa rafiki yangu.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo wale wanafunzi 12 wanawakilisha milango mingapi?
12.
Yesu yuko hapo?
Yesu yeye ni kama kinara pale.
Kwa hivyo Yesu hayupo kwa hapo.
Ushanipata? Ni kinara, yeye ni kama kichwa, ushanipata?
Exactly.
Ni kama kichwa, lakini yeye ana kabila katika hiyo milango 12.
Exactly. Sasa mimi nasema hivi, akiwa na mlango utakuwa milango 10 na ngapi?
Itakuwa milango 13. Lakini sasa kama itakuwa milango 13, Yesu ataingia na wapi?
Exactly.
Kwa sababu pepo imefunguliwa milango 12.
Aha, Yesu ataingia wapi?
Ataingia na wapi kwenda peponi?
Haya, Yesu anasema katika Yohana, isikize. Yohana 10 aya yake ya 9. Yohana 10 aya ya 9.
10.
Anasema mimi ndimi mlango. Yesu anasemaje?
Mimi ndimi mlango.
Kando na ile milango 12, Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mlango.
Kwa hivyo huu mlango wa Yesu ukiongeza kwa 12 inakuwa ngapi?
Itakuwa 13.
Kwa hivyo huu mlango wa Yesu ni kina nani watautumia kuingia?
Soma hilo andiko tunakuelewa.
Asante.
Nataka usome hilo andiko.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Hapo Yesu anasema yeye ndio nani?
Yeye ni mlango.
Myahudi akiingia ama amesema mtu?
Hapo mapo sijakuelewa hapo.
Yesu amesema yeye ndio nani?
Yeye ni mlango,
Mtu akiingia kwake atafanyaje?
ataokoka.
Kwa hivyo Yesu, mtu yoyote akiingia kwa mlango wa Yesu atafanyaje?
Sasa hao watu ambao wataingia katika mlango wa Yesu, ushanipata? Ni wana wa Israeli. Si mimi na wewe.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Umetoa Ufunuo 21.
Ndio hivyo.
I mean 21 aya yake ya 11 na kuteremka. Ule ukuta wa Yerusalemu una milango mingapi?
Ni 12.
Sawa.
Ndio hivyo.
Ilikuwa inawakilisha wanafunzi wangapi wa Yesu?
12.
Sawa. Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mlango.
Mlango upi? Wa ile 12 ama huu ni wa 13?
Yeye alisema ni mlango, yeye mwenyewe ni mlango.
Kwa hivyo akasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu atafanyaje?
Ataokoka.
Kwa hivyo hapa amewacha mlango wazi wa mtu yoyote ama pana?
Hapana, nakataa.
Kwa nini unakataa?
Kwa sababu Yesu mwanzoni alikataa, alisema yeye hakutumwa ile kwa wana wa Israeli kabila 12.
Asante.
Ushanipata? Sasa si wale peke yake, ni kabila zote, kabila 12. Ushaelewa? Wao atakayeingia kwa Yesu sawa, atakuwa ameokoka. Ushani nakwambiaje?
Hebu rudia tena, rudia.
Yesu amesema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli. Na wana wa Israeli ni kabila 12. Ushanipata? Ushaelewa lakini. Kwa hivyo kati ya wale kabila zile 12 zote, atakayeingia katika mlango wa Yesu, basi hakuna shida, atakuwa ameokoka kulingana na andiko kwamba Yesu hajatumwa ila kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli.
Naelewa vizuri. Sawa kabisa. Nilikutaka kukuuliza ile swali kwa sababu naona hapa huu mlango wa Yesu ni kama kidogo hatulielewana vizuri, lakini tunazungumza vizuri. Kwanza nashukuru. Narudia kidogo niweke wazi. Yesu amesema yeye ni nani?
Yeye ni mlango.
Mlango. Ule ukuta una milango mingapi?
12.
12. Moja jumulisha 12 inakuwa ngapi?
Itakuwa 13.
Na ile milango 12 inasimamia watu gani?
Sasa ni sawa, milango 12 inasimamia wana wa Israeli.
Na huu wa Yesu amesema mtu akifanyaje?
Mtu atakapoingia katika mlango wake.
Amesema Myahudi?
Sasa wajua wewe unakosa kuelewa.
Nini
Amesema mtu atakapoingia katika mlango wake, kwanza ametaja wana wa Israeli. Kisha akasema mtu hapa, ushanipata? Sasa watu wanaokusudiwa hapa ni wana wa Israeli.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Katika Yohana hajataja Waisraeli. Hapa ndipo nataka tuwe makini na maandiko. Kitabu ulichonukuu ni cha Mathayo, na huko ndo nataka turudi. Usije ukasoma Biblia ukatoa aya ile ukaiunganisha niyo. Umesema wewe ni mwalimu, si kweli?
Mwalimu.
Katika Mathayo Yesu alimwambia yule mwanamke, si vyema kukichukua chakula cha watu na kutupia nini?
Kupatia mbwa.
Umesema wewe ni mwalimu, si kweli?
Ni hivyo.
Ka'ab, wewe ni mwalimu.
Mwalimu.
Kwa mujibu wa Biblia umbwa ni nini?
Mbwa. Kwa mujibu wa Biblia ni wasiokuwa Waisraeli.
Umbwa ni nini? Kwa mujibu wa Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia.
Hivyo ndio lisoma.
Hivyo ndivyo ilivyosoma, kwa sababu hii
Subiri. Kwa mujibu wa Biblia umbwa ni kina nani?
mbwa ni wale wasiokuwa Waisraeli.
Asante sana. Nitarudi hapo.
Ndivyo
Jamani, amejibu hivi, si ni kweli? Haya, kwa mujibu wa Biblia chakula ni nini?
chakula. Chakula ni yale mafundisho, ni yale maponyo ambayo Yesu anayo.
Mafundisho ama neno, sio?
Ndio neno ambalo analo.
Haya, kwa mujibu wa Biblia zizi ni nini? I mean kondoo ni nini?
Kondoo ni wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Kwa hivyo yule mwanamke Yesu anamwambia si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kutupia nini? Umbwa. Si ni kweli?
Mbwa, ndio hivyo, ndio hivyo.
Mwanamke akaja akamsujudia, si ni kweli?
Ndio hivyo.
Yesu akamponya.
Alimponya,
Akamwambia, mama, imani yako.
ndio hivyo.
Hiyo imani ilikuwa ni kumwamini Yesu ama hapana?
Hapo mimi sijakuelewa.
Yesu anaposifia imani ya yule mama, ni imani gani alisifu kwake? Kwa kumponya mtoto wake ama kwa sababu aliamini kwamba Yesu anaponya?
Aliamini kwamba Yesu anaponya,
Na aliamini kwamba Yesu ametumwa na nani?
ametumwa na Mungu.
Kwa hivyo aliamini mafundisho ya Yesu, ni kweli?
Aliamini
Yesu akasifu imani gani?
imani yake.
Asante sana. Swali sasa linakuja. Manabii wanaweza wakakosea amri ya Mungu?
Manabii hawezi kosea.
Yesu amesema alituma tu kwa wana gani?
Wana wa Israeli
Yesu akimponya yule mama mpaka akamwambia imani yako, alikosea ama alipatia?
alipatia.
Alipatia. Kwa hivyo kumbe Yesu kuponya watu wengine sio nini?
Sijakuelewa.
Yaani Yesu kushughulika na watu wengine kando na kwamba si Waisraeli, sio dha.
Sio dhambi
Kwa hivyo Yesu kando na Waisraeli anaweza akashughulikia watu gani?
wasiokuwa Waisraeli.
Hiyo ndio nilikuwa nataka wajibu. Sasa wacha tusome andiko. Sasa wacha nikusomea andiko moja hapa. Sijui kama nitaikumbuka. Kwa mujibu wa Biblia nimekuuliza umbwa ni nani?
Mbwa ni wasiokuwa Waisraeli.
So amesema wewe ulisoma Biblia.
Biblia nimelisoma. Si yeye alisema mimi si vyema kuchukua chakula cha watoto kupatia mbwa.
Haya, sasa usubiri kidogo. Wakati umetoka katika Uislamu, Ukristo, umeanza kusoma Uislamu?
Nimesoma sana.
Haya, tutafika huko baadaye. Biblia inajitafsiri kabla ya mawazo. Unakubali hiyo?
Nakubali.
Kwamba Biblia unaposoma aya hii inahitaji aya nyingine kabla hujaifahamu vizuri?
Ni hivyo. Ndio hivyo.
Sawa? Lakini aya moja pia inaweza kujitosheleza, unakubali?
Nakubali.
Haya, tuulize Biblia umbwa ni kina nani? Unaonaje?
Uulize Biblia.
Tupe tafsiri ya umbwa, unaonaje?
Sasa
Yesu ndiye amesema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, ama si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutumia nini?
Yesu amesema
Hapo mimi nakubali. Yule mwanamke amefananishwa na nini? Na umbwa.
Na mbwa ndio hivyo, ndio hivyo.
Si ni kweli? Lakini Yesu mwisho anamuita nani? Mama.
Amemwita mama, ndio hivyo.
Kwa hivyo si umbwa tena, sio?
Si mbwa tena.
Good. Sasa tunauliza Biblia inaposema umbwa, kufananisha watu na umbwa inakusudia nini? Kitabu cha Wafilipi, some sote. Wafilipi sura ya 3 aya yake ya 2. Sawa, inasemaje? Jihadharini na nini?
Na mbwa
Jihadharini na watendao.
awatendao mabaya na wajikatao
Jihadharini na nini? Kwa hivyo ukisikia umbwa kwa mujibu wa Biblia ni watendao nini?
madhambi.
Watendao nini?
Madhambi.
Kwa hivyo yule mwanamke alipokuja kwa Yesu alikuja akiwa ameamini ama alikuwa hajaamini?
Yule alikuwa ashaamini. Alikuwa ashaamini.
Subiri kidogo. Yesu anasema sikutumwa.
Ila kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli, ndio hivyo.
Sawa. Mwanamke anasema hata umbwa hula nini?
Ula makombo.
Hapa alikuwa shaamini kabla Yesu hajasema baba, mama, imani yako. Kwa hivyo wakati akija kwa Yesu Kristo alikuwa ameingia katika zizi la Yesu ama alikuwa bado?
Yeye alikuwa bado, kwa sababu yeye hakuwa Mwisraeli.
Good. Lakini baada ya kuingia katika kuamini, aliingia katika zizi gani? La waumini. Si ni kweli?
Waumini, ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hivyo sasa ule uumbwa ukafanyaje?
Ule umbwa.
Ukamtoka. Ndio Yesu
Sasa hawezi kumtoka ule umbwa kwa sababu gani?
subiri kidogo. Yesu alimuitaje?
Wasiokuwa
Yesu alimuitaje baada ya kuamini?
Alimuita mama.
Mama. Kwa hivyo hakumuita umbwa.
Hakumuita mbwa.
Kwa hivyo ana mtu ambaye hajamwamini Yesu, sawa, anaitwaje?
Ambaye hajamwamini Yesu kulingana na Biblia. Hapo mimi sijakuelewa bro.
Yesu yule mwanamke hajaamini, anampigia mfano kwamba hata umbwa hula makombo.
Hajaamini. Ndio hivyo.
Yesu mwanamke anasema naamini. Nami Yesu ana imani yako.
Naamini.
Kwa hivyo huu mfano wa umbwa Yesu alimpigia kwa sababu alikuwa hajafanyaje? Hajaamini. Unakubali?
Hapo mimi sikubali.
Ukubali?
Sikubali.
Kama hukubali, baada ya ule mwanamke kuamini, alipigwa mfano wa umbwa ama alisifiwa mama?
Aliitwa mama.
Kwa hivyo ule mfano wa umbwa ukafanyaje?
Sikiza.
Ungenijibu kwanza kisha ndio
Ule mfano wa mbwa ukatoka.
ukatoka.
Lakini
Na tumeona umbwa ni watendao nini?
sikiza, ndani ya Biblia kuna mambo mengi sana.
Najua.
Ushaelewa? Hata Biblia yenyewe, ushanipata? Kuna Yesu wengi ndani ya Biblia.
Najua wako watatu.
Ushanipata?
Kuna Yesu Kristo tunayemjadili, kuna Yusto, Yesu Yusto, kuna Bari Yesu.
Wako watatu.
Tunajadili Yesu Kristo aliyesulubiwa, not Bari Yesu, not Yesu Yusto.
Sasa hili andiko hili lila kwanza hili.
Naam.
Tudili na hili. Kwa sababu ukisema tafsiri sijui ya hii tafsiri yako hii tafsiri yako inanichanganya.
Subiri kidogo.
Ushanipata?
Hii tafsiri nayotoa ni yangu ama ni ya Biblia?
Hiyo ni ya Biblia
Wanaofanya mabaya ndio huitwa nini?
kulingana na andiko la pili, lakini Yesu mara ya kwanza amepiga mfano kwamba wasiokuwa Waisraeli amewaita nini? Amewaita mbwa.
Unajua kwa nini Yesu alisema hivyo? Maana naona, wacha nikuongeze andiko lingine. Endelea kuongea, maana sasa nikukatizie.
Mimi wewe ndio ulikuwa unaongea, si mimi.
Namwongezea andiko hii, kitabu cha Matendo ya Mitume. Sawa kabisa. Aha. Matendo ya Mitume tunakwenda moja kwa moja sura ya 40. Sawa? Unapata?
Sawa. Mida yaenda, mida yaenda.
Mimi naenda hata mimi naona tunakatizia karibu. Hiyo ni 10 na ngapi? Subiri kidogo, subiri kidogo, Matendo. Mimi nimekwenda wapi jamani? Si ni Matendo ya Mitume hii? Si ni 13 hii. Sawa kabisa. Nataka tupasome sote tupate jumlia. Angalia andiko nasemaje? Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa. Hii ni 13:46. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Ni sawa.
Kwa hivyo Paulo wanatufafanulia Biblia kwamba neno la Mungu lilikuwa liwafikie Waisraeli Unakubali haya maandiko?
Kwanza. Ni sawa, twende mbele.
Uko sawa lakini?
Ni sawa, twende.
Aha. Lakini kwa sababu munalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia.
Mataifa.
Twawageukia nini?
Mataifa.
Tuendelee 47. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na nani?
Na Bwana.
Tuko pamoja?
Twende.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata mwisho wa nini?
Kwa dunia.
Kwa hivyo kumbe Yesu kumuita yule mwana, kumpatia mfano mbwa, neno la kwanza ndamwambia wacha watoto washibe.
Sijakuelewa mimi.
Yesu alimwambia yule mwanamke si vyema kuchukua chakula cha nini na kuwatopa.
Cha mbwa, chakula cha watoto kupatia mbwa.
Kwa hivyo kumbe kile chakula kwanza kilikuwa ni cha nani?
Cha watoto.
Kwanza. Matendo ya Mitume yanasema neno lilikuwa linenwe kwa Waisraeli, lakini walipolisukumia mbali.
Kwanza.
Sasa
Anayezungumzaje Paulo sasa?
ni Paulo.
Paulo. Paulo alikuja mwaka gani?
Hiyo mada nyingine. Sasa mimi na tatizo moja.
Nyingine mada. Kwa hivyo
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Na tatizo moja tu. Pindi unapotaka kutoka kwenye mada huwa nafahamu. Maana umesema ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Unataka tutoke kwa hii mada tuingie katika Paulo. Na mimi nasema hivi.
Paulo, wajua Paulo, mimi Paulo simwamini.
Subiri hivi. Sawa, subiri hivi.
Paulo simwamini kabisa katika Biblia ukinitajia Paulo kinyume kabisa na mimi.
Sawa. Sawa. Jameni, naomba kitu kimoja. Kabla hatujamaliza, uniahidi mimi nitagharimia gharama yoyote. Nipe siku na saa na tuchague hapa hata mwenyekiti mwenye hapa, tumwachie nambari zetu za simu. Hiyo siku tukutane masaa yetu, tujadili tu mada ya Paulo. Kwa nini humwamini? Uko tayari?
Paulo simwamini na niko tayari.
Sawa. Siku gani? Siku gani?
Labda uchukue namba yangu lakini siwezi kuambia siku kwa sababu niko kibaruani mimi.
Hicho kibarua hiyo siku Mungu atakugharimia. Na kuhakikishia. Mambo ya Mungu ni muhimu kuliko kibarua. Aliyekupa kibarua ni Mungu. Ama unasemaje?
Sawa kweli.
Siku gani?
Uchukue namba yangu nitakupigia.
No, wewe ni ahidi.
Siwezi nikakudanganya ndugu yangu. Siwezi nikakudanganya.
Sasa tufanye hivi, hiyo siku mimi nitaigharimia.
Hiyo siku. Wataka siku gani wewe?
Hata kesho nitaigharimia.
Hata kesho. Kesho ni mdogo.
Nitaigharimia hiyo siku, hata ukisema saa 2 mpaka saa 10 nitaigharimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mimi nichukue vitabu vyangu nije navyo. Unaelewa?
Sio vitabu tu, sio vitabu tu.
Mikoba yangu.
Ukishindwa kuvibeba mahalo ulipo, nina lile gari nitakuja kukusaidia kuvibeba.
Nichukue vitabu vyangu nije navyo.
Njoo navyo kila vitabu, kila kitabu.
Kuna mwenzako, ushanipata?
Nani?
Mwenzako pastor. Tulikuja kujadiliana kama hivi.
Lakini kumbuka jamani, mtazamaji, subiri, subiri, subiri. Mtazamaji, subiri kidogo.
Nakuelezea tu hivi.
Mtazamaji, hatujamaliza ile mada, bali amegusa Paulo, ndio tukitaka kidogo tukubaliane siku maalumu ya Paulo.
Hatujamaliza.
Tuje tukae. Mimi si kwamba mimi ni tajiri wa kiroho, mnanijua. Wapendwa wa chaneli hii, huyo bwana tutagharimia siku yake hata kama ni wiki. By the way, mimi niko tayari kugharimia wiki yako nzima.
Mimi sina shida. Ushanipata?
Unakubali?
Mimi ninakubali. Sasa mimi mwenzako, ushanipata? Amenitafuta tafuta kama hivi.
Nani huyo?
Ushanipata?
Lakini sina haja nimjue.
Ni pastor na hata sitakwambia ni nani.
Sawa sawa. Wala haina haja kwa sababu ni jina la mtu tulihifadhi.
Ushanipata? Tukaja tukakaa takriban siku nzima. Nimekuja na mikoba yangu, nimekuja na mikoba yake, tukakaa hivi.
Naam. Naam.
Tumezungumza mpaka yeye inapofika saa 10, amepiga shahada, amesilimu.
Pastor.
Pastor ametoa uwanja wake mpaka sasa tumepeleka mwalimu kwake.
Na mimi nakuhakikishia.
Ushanipata? Ni pastor huyo amehubiri miaka 10.
Subiri kidogo. Subiri, nakwambia ukweli. Hayo maneno unayosema hakuna.
Sikiza, hata leo, ushaona?
Hayupo. Sasa fanya hivi.
Hata saa hii kusema nikupeleke na kupeleka mimi
Ka'ab, fanya hivi. Sisi hatufichi. Wakristo mnajua hatuna tatizo. Hebu mtaje.
Mimi jina lake la nini sijui. Jina lake la Ukristo alikuwa Kristo si Kuislamu.
Wewe ni anaitwa nani kwa Kiislamu?
Anaitwa Muhammad.
Muhammad. Yuko sehemu gani?
Uko Bodoi, uko Bodoi.
Alikuwa pasta wa kanisa gani?
Sijui alikuwa pastor wa kanisa gani.
Sasa wewe umefanya naye mkutano.
Lakini mimi sikumuuliza alikuwa nini. Tulimejadiliana tu neno la Mungu.
Subiri, subiri, subiri. Yeye ndiye alikwambia alikuwa pastor.
Yeye ndo aliniambia alikuwa pastor.
Wewe pia ukakubali.
Mimi nimekubali kwa sababu alikuwa na kanisa. Badala ya kanisa tukanini tukajenga msikiti.
Exactly. Hilo kanisa nyinyi ndio mlijenga.
Kanisa alijenga yeye mwenyewe, hata kwake tulikuwa tujue.
Oh, samahani, nimekosea. Wewe ulikwenda kwa ile kanisa?
Nimejaribu, nimeenda.
Lilikuwa linaitwaje?
Sikulisoma. Yeye alikuwa amejenga banda tu.
Kanisa lolote la Wakristo lina jina.
Ndio hivyo, lakini mimi sikuangalia maandiko na siwezi nikakudanganya ndugu yangu.
Sawa, twende tutoke huko, tutoke huko.
Japo alikuwa ameandika, lakini mimi sikuangalia kwa hivyo sijui.
Sawa, tutoke huko. Mtazamaji, samahani, tulikuwa tunajadili kupanga. Je, siku gani tujadili mada ya Paulo?
Siwezi jua ni siku gani ndugu yangu.
Mimi nimekuambia hiyo siku nitaigharimia.
Sasa mimi nafanya kwenye kampuni. Sasa siwezi, nafanya siku zote.
Mnafanya siku zote. Siku zote.
Siku zote.
Na ukipata na matanga,
Nikipata na nini ombe ruhusa?
ombe ruhusa kwa sababu, lakini kwa sababu ya neno la Mungu.
Niombe ruhusa. Mimi nitaomba ruhusa, lakini mpaka waniambie wao ni siku gani naweza pumzika.
Kwa hivyo kwa ufupi mimi siwezi, hayo si mashindano. Nitachukua nambari yako. Sawa. Hata ukitaka tufanye mkutano kwa Zoom usiku, kwa YouTube live, bado nitagharimia.
Sasa ushanipata? Mimi namba yangu nataka uchukue. Sawa?
Nachukua sasa hivi, sio kesho.
Alafu pia nitakupatia dalili ya mwisho. Ushanipata?
Lakini subiri, hatujamaliza hizi aya. Kwa hivyo mtazamaji usidhani tumemaliza.
Hatujamani kugusa gusa.
Tunagusagusa. Tukikutana hatutagusagusa.
Tutatengeneza kwa sababu mimi sina vitabu, mwenzangu unavyo.
Lakini
Hata vingine viko wapi? Vile pale.
vile nagawa hata nakupa kitabu. Jamani, kwanza kabla hajaondoka kabisa. Asante sana rafiki yangu. Mimi ni kwa Muislamu. Hebu unajua Kiswahili hizi?
Nilikuwa Muislamu.
Haya. Panaitwaje?
Kwa nini niliuacha Uislamu?
Soma chini.
Wapi? Hapa chini.
Hapa.
Kutoka imani hadi kutoka imamu hadi kuwa mtumishi wa Bwana Yesu.
Kutoka Imamu. Ni mimi.
Wewe ulikuwa imamu.
Wewe kisome kitabu.
Ulikuwa imamu.
Kisome kitabu.
Sikiza nikueleze.
Subiri kidogo. Kitabu hiko umekubali kukichukua kwa moyo mzuri ama nimekulazimishia?
Mimi sina shida, nakichukua, nitaenda kukichambua.
Asante sana. Sasa tumemaliza mada tuliokuwa tunajadili.
Yeah. Sasa mimi
Huyu alikuwa anagusia, si ni kweli?
sikiza, ni kweli nagusia. Sasa wewe unasema ulikuwa imamu. Sawa.
Naam.
Basi kama ulikuwa imamu, tuweza ongea Kiarabu tukaendelea.
Unajua Kiarabu?
Kidogo najua.
Usiniambie kidogo.
Najua kidogo.
Unajua kidogo?
Najua kidogo.
Kabisa.
Sasa kabla hatujaenda huko, Kiarabu nakijua, Kiarabu nakijua, ushanipata, lakini kulingana na muda umeenda, nataka niondoke.
Unajua, subiri kidogo. Kabu. Ndio nasema Kabu. Pole pole Kabu. Hata mimi namaliza. Hata watazamaji ndio nasema hivi Kabu.
Sababu na 43 saa hii, saa 11.
Unafahamu Kiarabu?
Kiarabu nakijua.
Unajua kusoma Kiarabu?
Nakijua.
Kabisa.
Nakijua.
Unajua kusoma Kiarabu?
Kabisa.
Dakika mbili nisomee hapa. Dakika mbili tu, hata si nyingi. Yeye anasomaje? Unaiona lakini inaonekana?
Na inaonekana vizuri sana.
Isome basi. Ili tukikutana tuna nasomaje? Haya, nafikiri shika mwenyewe, shikilia mwenyewe, shikilia mwenyewe.
Hebu
Ni Ka'ab alikuwa Mkristo na amesilimu na amesema ni mwalimu na amesoma Kiarabu.
Tarikhu Tabrania juzul ahadi ashara.
Hebu soma vizuri kidogo, rudia.
Tarikhu Tabrania
Hilo unalosoma liko wapi?
hii hapa juu.
Hilo unalosoma liko wapi? Tayari?
Aljuzu Tarikhu Tabrania aljuzu al-ahadi ashara Tarikhu Tabraniyu.
Una hakika? Hebu soma vizuri, soma vizuri. Una hakika?
Na hakika juzul hadi ashara salatu tarikhu Tabrania
Una hakika? Hebu pasoma vizuri. Mwangaza mbona unapotea potea?
salatu tarikhu Tabrania li Araiba bin Saadi Qurtubi.
Una hakika?
Na hakika, na hakika kabisa, na hakika.
Eh? Kabisa? Una hakika? Hai, sawa, sitasema kitu, tutakutana hiyo siku.
Sawa, hamna shida.
Haya, hapa panasemaje? Usoma popote tu, popote tu. Thumma.
Wapi sasa unasema wapi?
Hapa hapa thumma, hujaona thumma hii?
Thumma dakhalat.
Soma hapa chini kidogo, nyekundu tu.
Sana huthnataini wa tisiuna wa sana huthnataini wa tisiina miataini.
Eh? Eh? Sana? Wa?
Miataini wa miataini.
Ewa. Kwa hivyo unajua Kiarabu? Una hakika?
Nakijua.
Hebu nitafsirie ulichosoma.
Sana huthnataini wa tisini wa tisiuna wa tisiina, mwaka wake wa thnataini wa 29, mwaka wake wa 129.
Eh?
Sana hu thnataini wa tisiina wa miataini. Umenikoroga.
Sijakukoroga. Wewe si ndio umesema? Mimi wakisema kitu. Sawa sawa, hamna tatizo.
Sana hu thnataini. Sawa.
Mimi Ka'ab, sikiza. Mimi sijui kupingana. Si kama umenielewa.
Sawa.
Kama nimekosea pala nisamehe.
Hakuna shida, haujanikosea.
Nimekosea pala kweli? Nimekuvuruga vuruga kweli?
Hakuna.
Tulikuwa tunazungumzia pale, haikuwa mada, ama sivyo? Ulikuwa unagusia yaliyofanyaje, yaliyokufanya ufanye nini?
Hakuwa mada. Nagusia yaliyofanyika. Ni slim kabisa.
Usilimu. Kwa hivyo miongoni mwa yale ndio tutakuja kuchambua.
Kabisa.
Nachukua nambari ya Ka'ab.